Shida.
Kubwa.
Barbara, nini likutokea? Unajua muda tumejaribu kukepa, tumekwepesa
Aseme, afunguke, afunguke.
No, no, no.
kwepesa.
Yeye anasema tu kubwa, aseme shida ipi? Shida iko wapi?
Nimeainisha ishu zangu kwa nini nahisi sio eti lazima unajua kitu kikutokee, lakini unaona watu ambao wanafanya huko pembeni.
Yes. Na mimi nakuelewa. Mimi nakuelewa.
Kwa mfano, umekuwa kama unachombeza fulani Evans, ukisema akaunti ilikuwa tupu, kuna mtu alisafisha. Kuna namna ambayo biashara haziwezi kufanikiwa za wenza. Na pamoja na ile ambayo ile sio biashara, of course it was like a project, lakini project ni biashara. Yani harusi ni kama ni kabiashara kao walikuwa wanafanya au ka project kao ambao kana mwisho, lakini ingekuwa labda pia namna nyingine ya kuweza kupata pia kahela ka kuanzia maisha. Alafu mtu akaja kwa njia za kuwa ameaminika akatoa ule uaminifu na kusafisha account. But huku kwingine sasa kwenye biashara kama biashara pia imeshawahi kutokea, na sio mara moja, msijifanye kuwa mjui. Yani lazima kuwe kuna cases ambazo ziko successful of course, na kuna ambazo zimeshindikana.
Yeah.
Mimi nikupe mfano.
Ah, ngoja wewe umeniambia nitiririke. Sasa mbona unaninyang'anya?
Eh.
Okay, kumbe iko serious hivi.
Eh.
Twende.
Lakini ndio hivyo pia characters.
Yeah.
Ameongea Dr. Toyota akasema jamani, malezi, mtu amelelewa vipi? Labda huyu hapa amelelewa kuwa kwao mwanaume ndo kila kitu. Yeye ndo kichwa cha familia, kwa hiyo yani hata kwenye biashara zake wewe unakuwa kama yani uko kama behind the scenes fulani, lakini labda wewe ndo founder, labda wewe hata ndo idea ilitoka kwako, lakini kwa sababu ya jinsi ulivyolelewa, jinsi ya kumheshimu yule mume wako, inakuwa hata hauna sauti mbele yake, unaona kabisa anakosea.
Yeah. Yeah.
Labda hela ambayo inatakiwa kwenda kuongeza mtaji, ya kuongezea mtaji faida, anaichukua anaenda anasafiri nayo, na hakuwa na sababu ya kusafiri. Sio kama vile Dr. Toyota umesema umerudi, ulienda kuchukua mzigo mpya.
Yeah.
Yeye hana sababu ya kusafiri, kaenda kujiachia na akakuacha wewe uendelee na ile biashara pale. Lakini kwa sababu umelelewa kwa malezi kuwa
Mwanaume ndio kiongozi, usi
yani sauti yako chini.
Sinyanyue
kaya hapa.
Kwa hiyo unakaa hivi kimya,
mdomo.
Ila unaona kabisa kwamba
unaona kabisa mnaenda kufeli, yani linakufa hili. Lakini huwezi kusema chochote. Lakini pia sometimes unakuwa na ideas za kuweza kuiboresha ile biashara, but kwa sababu pia ya malezi unakaa kimya. Kwa hiyo na inaweza ikawa pia vice versa, by the way. Sio necessarily tu ikawa ndo mwanamke yuko chini alafu mwanaume ndo yuko juu. Sometimes ni the other way round. Jamaa anakuwa anamuogopa yule mwanamke, anamuogopa sababu yule mwanamke haogopi wala nini, anaweza kukuzaba vibao mbele za watu. Kwa hiyo kwa sababu una ule uoga wa aibu isikukute, inabidi kila anachosema yes madam, yes madam, mpaka watu wanafikiri kuwa wewe umeajiriwa pale, kumbe ni mke wako.
Yeah. Yani mimi naweza nikashare ushuhuda wa namna gani ninavyoendesha biashara.
Tiririka.
Unajua nature nayo yani inategemea nature ya biashara unafanya nini. Unajua huyu anatoa service labda nini, lakini mimi na garage unauza spare parts. Kwanza mara nyingi inakuwa nje ya nchi, labda wiki 3. Sasa ile biashara ndio faida hiyo ninayokuambia. Kama haupo, unajua tena sisi ngozi yetu nyeusi kidogo ni shida sana kwenye kumanage. Ukiwaachia watu baki, huwezi kukuta kitu, utakuta unavuna mabua.
Ah.
Utasafishiwa.
Ehe.
Kweli.
Kwa biashara inavyo. Alafu hata michongo ya kule, unajua ndio kama hivyo. Maisha haya tunaishi, kuna siku hautokuwepo. Anaanzia wapi? Hajawahi kufika Vietnam, hajawahi kwenda Dubai, hajawahi kwenda nini.
Aha. Aha.
Biashara hata kama iwe na bilioni 6, kiukweli inakuwa ni changamoto sana.
Hauwezi kumwagiza yeye, atapigwa.
Hauwezi kumwagiza, atapigwa. Kwa hiyo lazima wewe uende naye. Mimi nishaanza kwenda naye nini na yes na nani, na mara nyingi hata ukiwa haupo.
Okay. Mdogo mdogo.
Na sasa hivi naweza nikasema yani so far karibia toka amekuja yeye, yani mtaji umeongezeka karibia mara 3.
Safi.
Sijui unanielewa, kwa sababu ni kitu ambacho yeye mwenyewe, yani yeye anajenga generation yake, I mean generation yani kwa generation yani, kwa sababu watoto anawaona jinsi anavyoenda. So yes, sure.
Ndio mwana alikuwa anaita generational wealth.
Kwa hiyo inakuwa unamrithisha kile ambacho hata mimi nakuwa sasa napumzika ile pressure ya kila kitu kuhandle mimi. Finance sijui nini, mtu kaingia kafanyaje vitu vidogo vidogo, yeye kule chini ana mambo.
Lakini sasa hiyo kwako.
Mimi.